Walishapitia. Sasa kabla hatujaanza kula, wacha madam atakapokuwa anapanga mzee wako pale nyumbani, atakuwa anafanya nini kabla hajaanza kula? Haya, omba.
Tuombe kwa jina la Baba. Mungu Baba, tubariki sisi na chakula chetu ili kila tupate nguvu za kutumikia vema.
Tumekaribishwa kwenye chakula hiki. DJ, kama uko na mziki wa kukata keki, tunataka washike keki ile ambapo ni executive wetu, chair wetu pamoja na madam na sweetheart, mbaby, mdarling, mpermanent. Unajua huyu ni mpermanent, mama amefika retirement na yeye. Mpermanent wako pale taratibu. Wale mnajua kuimba nisaidie, kata kata. Kata kata. Kata keki kata. Kata usiogope. Kata sio ugali. Kata kata. Kata keki tule. Keki tamu sana. Kata kata. Kata kata. Kata keki kata. Thank you so much. Wamekata keki, DJ weka hiyo muziki ya kata keki. Alafu tuko na champagne nyingine hapa. Kuna champagne hapa inahitaji kuwa pop. Sijui nani popper. Who is the popper of the champagne? Wapi David? Wapi David? Rasmi madam wetu na best wake, sweetheart wake, kipenzi cha moyo, amtulize moyo kwa kumpatia keki tamu, ishara ya kwamba wanapoenda nyumbani wanaenda kula vitamu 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 bila kuja. Tuwape nafasi kidogo, alafu nani anahusika kukata?
Nat, wazazi, walimu wote, wanakwaya wenzangu, wanafunzi na wote ambao tuko humu ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nadhani mengi yameongelewa, ingawa nitataja moja mbili tatu, lakini kabla sijataja ningependa mume wangu aongee kidogo.
Mshukuru Yesu Kristo. Mimi sina jambo. Mimi nashukuru huyu mke wangu. Nilimpatia serikali na tena serikali imenirudishia, si ndio? Na nashukuru Nyamwini bali yani wakati ya ualimu umemkubali.
29. Mzee Mogai. Mzee Mogai, huyu ni Mzee Mogai. Patrick, sorry. Tunamkabidhi huyu mama kwako. Lakini atakaokusaidia ni vijana wake. Kwamba nimeshukuru na mwimbaji mzuri bwana, nitakutafuta niimbie nyimbo. Lakini hasa nisema wakamwona. Nani wakamwona? Ni wote. Sasa nikitaka huyu mama aendelee kukumbukwa na huyu bwana na Magret kwa familia yake, si kwa jamii. Kwa nini? Kwa familia yake. Linalolitangaza hapa kwamba turudi wale tuko hapa, twende tuangalie familia zetu. Tafadhali tuangalie tulikotoka. Siku na retire za Muhaga, nani atakupokea? Hawa watu tuandae mapema. Sasa hawa officially tuna hand over madam kwao. Na kwa hiyo nina zawadi mbili hapa. Zawadi ya kwanza madam ni kutoka kwa director Bwana Kigaro, nitakukabidhi kabla sija hand over officially. Thank you. Zawadi ya pili ni yangu. Thank you. So tuseme officially kwamba tunamkabidhi madam kwa familia.
DJ bana, patia familia muziki wanapompokea madam nyumbani. Madam, karibu nyumbani, karibu nyumbani, karibu sana. Tunakupenda. Tupigie madam atembee kwa red carpet. Wengine wawe pande hii, wengine pande ile kidogo.
Wimbo huo, alafu tutaketi, nitawaambia style ambayo utaketi nayo. Tuendelee. Hey! Punga mkono kwa sababu ni mkono wa Bwana eh. Mkono wa Bwana umembeba madam hadi haikuwa rahisi jamani, lakini wazee wetu wametuacha baba mwenyewe hapa. Sijui kwa nini na ndugu yangu yuko peke yake sasa. Haya, tunasonga. Bwana ni mwema, amekuwa mema nyakati zote, miaka mingi, 30 good years. God has been good to madam. Bwana amekuwa mwema hadi kwetu, hadi tuko hapa na yeye leo. Woo! Hey! Shukuru Bwana ni mwema bana. Alafu kwa wale ambao wamekaa, nimesahau kuambia kwamba simama kidogo. Simama kidogo tuweze kusimama pamoja. Wanafunzi tusimame. Hey! Simama kidogo, chukua kiti chako, chukua kiti. Salimia walimu watatu wa shule pale. Wageni wetu tusimame pamoja na walimu tuweze kusimama pamoja na
Nat, wazazi, walimu wote, wanakwaya wenzangu, wanafunzi na wote ambao tuko humu ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nadhani mengi yameongelewa, ingawa nitataja moja mbili tatu, lakini kabla sijataja ningependa mume wangu aongee kidogo.
Mshukuru Yesu Kristo. Mimi sina jambo. Mimi nashukuru huyu mke wangu.
Nilimpatia serikali na tena serikali imenirudishia, si ndio? Na nashukuru Nyamwini bali, yani wakati ya ualimu umemkubali, ametoka vizuri. Na nashukuru walimu wenzangu, hata banona karocha no barakapiga head teacher, head teacher hata kewe na mwigiri bayo bonso kumahayo baba kugambika na badosi dosi ikwako kuboko kone mohite gose no boro bano kuma bano bonso bano kumano, lakini ni Mungu akankora kabira gake na bakamuha kabira gake, lakini bano nena bo bata wa maonde ngogora haka ni wichikura. Naomba, lakini kuna kitu kimoja nataka kusema hapa. Abantu kuba kuhaba turi transfer balimwe. Tukururu kuna uya ku skuli yenu ya ku skuli yenu. Ati chikanisa chino hata babatri be bara pene ndagamba. Hata babatri be bara ku transfer.
Haya, asante. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwanza kabisa nasema asante sana kwa wageni wetu wote ambao wamekuja hapa, nikianzia kwa sehemu ya walimu au sub county, nasema ni asante. Ukweli sub county imeshikilia Nyamwini. Wakati tumekuja huku nikatoka hivi bwiga bano tukurento Nyamwini mbere tutamanyire gasi bano tiga tutamanyire gasi na Nyamwini jinsi ilivyokuwa ilikuwa imetengwa kabisa. Kwa hivyo tulikuwa tunakuja hapa tukichekelewa. Na mimi wakati nimekuja hapa Nyamwini, nadhani shule haikuwa hata na madarasa. Wakama munyame gora ngorenge nasari yetu mutigonde ngokabaye hano enasari gora gunyuma hayo enasari so kibirasi bino toringe nabyo nokurenta hetukire kibi cha ofisini biringe ibisaku hari honsi wakaheteye na hari honsi wakanyore ilitirisa. Kwa hivyo nashukuru mheshimiwa wetu Mathias na pia wajumbe wetu Migori County, ukweli wametusaidia na Safaricom. Ukweli wakati nimekuja hapa hata chooni nkubisara bakage umwigura atante nobo kanda dage chabana banyoso kuchunta hivi kirikigiri agechirwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kabisa kwa huo muda wote na hao watu wote ambao walinisaidia tutengeneze Nyamwini. Tena kabisa mukarikari na ringi hii, lakini ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa sub county na county, ukweli nilikuwa najaribu na gaika igo nuranga kanuni wa kusununi na pia nuni ndabe Nyamwini. Nikienda kwa ofisi wanakataa. Eti wananiambia eti rudi siku fulani. Nikienda wananiambia wale wote tunataka kupeleka Nyamwini hawataki. Bona ne baga mbiguni bono nkwirwa. Wakaniambia wewe enda ukae Nyamwini turakurentera abalimu. Na ukweli walileta walimu. Walimu wa kwanza wakati tumekuja hapa, wakina Masiaga, wakina Machumbe, wakina Tabita. Hao ndio tulikuwa tunajiita Operation Kuokoa Nyamwini. Ukweli waliokoa. Walifanya bidii. Wakati huu tukishikana na wazazi, ingawa kuna wengine ambao walikuwa abaruhake. Bano bano ama humo to abaruha hata bito abakali nto ama musacha rore tuku kaburu haki kuikara hansa anyoha so kusoha nyumba. Sasa tulikuwa tunafanya hivyo mpaka shule ikaja. Sasa kwa wakati huu tuko sasa sio kwa Nyamwini, maana Nyamwini imeokolewa au haijaokolewa? Sasa iko kino bado tunaboniga don't, yani leave Nyamwini better than you found it. Wale bakutafsiri ni yake. Utige Nyamwini ukira kebure waginyore. Kwa hivyo hao walimu wa kukira Nyamwini, kutige Nyamwini kukira kebure waginyore. Ukweli mfanye bidii. Naomba tu walimu, shule isije kurudi chini Au mseme eti mmekosana na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu atari wako ndikiri mirimo. Wewe kuja fundisha watoto. Hakikisha kuwa jinsi mwana talanta zinakuzwa hapa. Hakikisha kuwa hizo talanta zimekuzwa. Na wazazi, mkiambiwa talanta zinakuzwa hasa upande wa muziki. Unajua upande wa muziki ni mzuri, lakini pako hivyo hinyenye kuruhusu senti. Usipotoa pesa hawa watoto haendi sehemu yoyote. Kwa hivyo naomba mkuze hawa watoto. Nashukuru wazazi pia. Wazazi, nadhani siku ya mwisho tulikaa nanyi mkutano, mimi niliwaomba msamaha. Nilisema yeyote ambaye nimekosea anisamehe, na yeyote ambaye alinikosea ni mimi nifanya nini? Nimsamehe. Sitaki nitoke hapa Nyamwini tuitresikana ndaba ichaba kusoma na chaba. Tukutane vizuri. Alafu pia nashukuru ofisi. Ofisi imetusaidia walimu, na pia ofisi iko na sisi. Hata na achile kororo engaga nyaboebe nikalazwa hospitalini miezi karibu mitatu. Nashukuru ofisi ili nishika mkono, ili nitunza. Walimu walikuja wengi hospitalini kuniona. Tulikuwa na wakiwa kesha, walimu wa kawaida na kipewe sifa. Sikujua kuwa siku itafika ambayo nitasema kuwa jamani, kwa herini. Nasema ni asante kwa Mungu mwenyewe. Na tuendelee kushukuru Mungu. Na tuendelee kwenda kanisani. E kanisa no moko mahano, hata mimi kitambo nije niwe hivyo, ni kanisa ndio iliingia kati ikanikuza, hata ikaenda hata kunilipia school fees shuleni na college. Kwa hivyo jamani, no mahuma no ara kanisa wangu kuyora muri uramukanya. Tigo mwana wa ikanisa. Na hata ndani ya tatu gintu anafundishwa, anapata mafunzo mema. Kwa hivyo mimi nasema ni asante. Na kabla sijakaa, nadhani niko na wanafunzi wangu hapa. Wale wonse natemere kiboko. Temu ukumbi ukuboko. Kwa hivyo nasema ni asante. Wanafunzi wangu, I'm proud of you. Najua kuna wengine ambao wako university hawajaja nyumbani, wengine wako colleges, wengine wako secondary. Kitu tunashukuru Nyamwini ni kuwa wanafunzi wengi wamesoma. Kuna wengine hata Nyabirongo, kuna wengine ambao wako USA, kuna wengine wako Nairobi, wako wapi na wapi, walikuwa tu wananipigia simu kuwa hawatafika, lakini wengi wamesoma. Kwa hivyo nasema ni asanti wazazi, naomba mtie elimu mbele. Kama unaona kuwa elimu ni mbaya, haya jaribu ujinga utayaona. Na mwisho abo murabe bano mohano nichizo ni kugamba kindaga. Naomba tujiheshimu abamura baitu kandi n'abaisiki baitu. Titokarucha abasacha baratetana usikure hano ngo tetana ba ntoka bai ni nyumba emboke, lakini wakati iburu muri nabo bigatacho ntetero kangona sigo musacha arateto musacha wundi. Mnatuharibia mila yetu ya Kiafrika. Naomba vijana bara bakusikaho mutige tabia iyo turinge tuikanisa tukore gare gare ngiga tukore hano tosikanisi kuhara mbetu titraskeranie hati choban unde narachi tebi naracha maini skura ni kana kuse niko no aria hati wiki kyasuri. Bado kuna kazi ambayo inaendelea, inatakikana nifanye nimalize, ndipo ni hand over kila kitu kwa walimu na mwalimu mkuu ambaye atakuja na kwa wazazi. Kwa hivyo Mungu awabariki na endelee kutubariki na tuwe pamoja wa wetu. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, tika Mungu awe na vitu wetu. Amin.
Tunashukuru Mungu kwa ajili walimu wote.